Yes, karibu katika mbilinge mbilinge za kimichezo. Langu jina Jiva Osman, hii ni sauti ya mamlaka. Tuko hapa maeneo ya Banda la Ngozi na niko na MZEE Issa, shabiki mwanachama na mkereketo wa Dar Young Africans, na tukwenda kuzungumza mengi, hasa mbio za ubingwa zinavyoendelea hivi sasa. Mara baada ya ushindi wao, mnyama jana amekuja kulipa mabao 4-0 dhidi ya Tanzania Prisons. Wao wanaonaje? Mnyama yuko kwa mpango mkakati ama la? Tunakwenda kusikia hapa. MZEE Issa, kwema kwanza?
Kwema bana, vipi hali kijana?
Uko sawa sawa?
Namshukuru Mungu salama kabisa.
Eti, umeona mnyama jana bao 4 bila majibu dhidi ya Tanzania Prisons, wanaonesha wana dhamira ya kutaka ubingwa kama ambavyo wamezungumza.
Namshukuru Mungu sana.
Wako katika uwanja wa KMC pale pale manispaa.
Sisi sasa hivi Yanga Afrika tumewazii Simba hata siku moja. Kwa sababu Simba sasa hivi hata afunge goli 10, hizo ni za kwake, lakini sisi ubingwa tuko nao. Tunachotaja sasa hivi ni pointi tu. Magoli Simba afunge hata 10, hayatuhusu. Hayatuhusu kabisa.
Mpango mkakati wa mnyama umeanza rasmi siku ya jana, wametoka hadharani na kuzungumza mara baada ya mabao 4.
Nasemaje? Narudia tena kwamba Yanga Afrika haiwazii kabisa magoli yanayofunga Simba, kwa sababu sisi tayari tushazidi pointi 5. Tuna uhakika kabisa 110% kwamba Yanga ni bingwa.
Wao wanasema hizo pointi mtaziangusha tu,
Kashindwa yeye kuziangusha, kuna nani mwingine anaweza kutuzuia?
wanasema yupo
Nani? Wewe mtaje nani anaweza kutuzuia?
labda TRA.
Hakuna cha TRA pale wala Azam FC. Azam mteja wetu, TRA ni mteja wetu.
Wanasema
Azam mteja wetu, TRA mteja wetu. Wewe hujui tulichomfanyia Azam?
kwani wewe unadhani kurudi kwa mnyama pale kuna ashiria nini pale KMC?
Ah, yule kaja mwenyewe kamfuata na mtu wake. Yule kaja mwenyewe kumkabidhi Yanga ubingwa.
Kaja kuwakabidhi ubingwa.
Kaja kumkabidhi Yanga ubingwa pale KMC. Wewe uione atoke kule Meja Isamuhyo aje KMC kumfuata bingwa mtetezi, maana kaja kumkabidhi ubingwa rasmi.
Wanakuja kuwastopisha pale, wao wanasema.
Ah, wapi? Kustopisha angebaki kule kule Meja Isamuhyo. Mwisho wa siku kaja mwenyewe bana, nimekuja kukabidhi ubingwa. Ndio kilichomleta pale. Na haya maneno yangu tunza.
Wanasema mtaanza kudondosha alama ujue wa mnyama pale.
Kutoka wapi? Kutoka yeye kashindwa kudondosha alama.
Zitakuwa zinawapalia mechi.
Hakuna mechi yote ya kutupalia. Mechi zilizobakia zote tunachukua pointi 3 bila matatizo yoyote. Hamna mechi yote. Yeye kashindwa. Nani mwingine anaweza kutuzuia?
Wanawatuma watoto sasa.
Na wawatume na wape na hela. Sio kule wawatume na wape na hela. Waje wajivunje, lakini pointi 3 tutachukua.
Wanasema kuna wachezaji wamekuja kucheza Tanzania, ila kuna mwamba wa Lusaka ambaye ni Clatous Chota Chama hastahili kulinganishwa na mchezaji wowote. Nikijaribu kunukuu wale ambao wamezungumza siku ya jana mara baada ya mchezo, kutokana na performance bora, hat-trick, man of the match kwenye michezo mitatu mfululizo.
Mimi nashangaa mnazungumzia Chama, mtu ana miaka 50, afu serikali inahangaika mpe uraia.
Lakini anayofanya
Mtu ana miaka 50. Eh? Mpe uraia mtu ana miaka 50 wa nini? Bado mwaka mmoja si miwili mpira wenyewe uishe. Mtu ana miaka 50, mnahangaika na mtu ana miaka 50 karibu na stafu. Mnahangaika nini migoli yenyewe bahati bahati ile? Usihangaike na kitu. Hey!
goli alolifunga
Wahangaike na Okello kwa sababu bado ana miaka 18.
Ahmed Ally nimemsikia jana na namnukuu, anasema ya kwamba wao wangefurahi kuzaliwa nchi kuwa katika nchi ambayo ndani yake raia ni Clatous Chota Chama, lakini hawana furaha kuwa ndani ya nchi ambayo raia wake ni Mohamed Damaro. Pengine alikuwa anamaanisha nini?
Yule anashindwa kuyatafuta maneno yake mwenyewe kwa sababu gani? Yule Chama ndio walimfukuza na wakamuona kwamba huyu kirusi pale Simba. Leo enda akamuone bora. Yule naye akili hana. Akili hana yule Ahmed Ally.
Walimwacha akatafute mafao, wanasema
Mafao akatafute wapi? Mafao ndio kaja kutafuta pale Simba Sports Club.
Jangwani.
Yule Yanga alikuwa anachezea benchi. Anacheza dakika 10 au 15. Alikuwa achezi yule dakika.
Lakini msemaji wako amekiri na kusema ya kwamba Chama ni top class kwa wachezaji
Kwa haya magoli aliyobahatisha, hata wewe unaweza ukakiri. Sema goli yenyewe ndio kubahatisha. Kipa katoka kama vile jana umeona kabahatisha imo. Ndio magoli yenyewe ndio hayo hayo ya kustafia.
hadi lile zidi ya Diarra alibahatisha.
Wewe unafikiri kwa umri wake yule asipocheza vile, hiyo ile atapata vipi kustaafu?
Kwa hiyo mnakataa kwamba Chama sio mchezaji bora.
Mchezaji wa kawaida sana na umri ushakwenda yule pale anacheza vile kubadilisha badilisha kwa ajili ya kustaafu ile Mungu ndio jalia ile. Ile astaafu vizuri.
Waziri wa michezo Paul Makonda amesema ya kwamba wako kwenye mchakato wa kumtafutia uraia,
Maoni yake tu yale. Yale ni maoni yake tu. Uraia miaka 50 aje fanya labda wampe uraia aje kulima mchicha.
ataisaidia timu ya taifa ya Tanzania
Mpira ule basi tena au timu ya taifa isaidie wapi mtu ana miaka 50?
na kwenda kwenye AFCON.
Ah, wazungumzie swala la Okello bado mdogo. Yule mtu wa Chama na miaka 50 mumpe uraia au hata wampe na shamba basi. Maana yule ukimpa uraia umpe na shamba ujue. Hamna mpira tena pale. Ukimpa uraia Chama mpeni na shamba. Kwa sababu mpira tena ndio unakwenda mwishoni. Umeelewa vizuri? Umri ule ushakwenda. Wakimpa uraia wampe na shamba, wampe na eneo, wampe na mke kabisa aoe huko.
Wampe na mke kabisa.
Wampe na mke kabisa aoe huko, lakini sio mpira. Umri ushakwenda ule miaka 50 tena kuna nini?
Jana tumeshuhudia Simba yenye mabadiliko, Simba ambayo haina Rushine The Rock, Simba ambayo haina Shomari Kapombe na baadhi ya nyota mbalimbali wa kikosi cha kwanza na wengine wakitokea sabu, lakini tunashuhudia Simba ambayo ina moto si wa kawaida. Hii ina maana halisi kuingia pale KMC kuna jambo mnyama analitafuta.
Hakuna jambo lote. Kazi ya timu gani? Timu yenyewe inashuka daraja.
Timu inashuka daraja, angepanga kikosi kile anacheza na sisi. Alafu apange kikosi kama kile. Timu ile inashuka daraja ni sawa sawa. Sababu timu yenyewe haina morali, inashuka daraja. Kwa hiyo kupanga kikosi kile na kupata matokeo yale ni haki yao Simba.
Licha ya kuwa nyuma kwa kumwacha nyuma kwa pointi 5 mnyama, lakini hamna 100% za kujitangaza kama mna uhakika kwenda kutoa ubingwa huu. Kila tukiwashuhudia unasema kwamba tuache michezo itamatika. Inaonekana kwamba mmeingiwa na ubaridi mara baada ya ujio wa mnyama.
Unazungumza unakia nacho, watu wafanya maandalizi sasa hivi ya ubingwa. Sasa hivi matawi yote na viongozi wanafanya maandalizi ya ubingwa. Yaani hayo maneno unasema wewe sahau. Sasa hivi watu wafanya maandalizi ya ubingwa. Maandalizi ya ubingwa.
Mapema.
Yanga bingwa.
Yanga Kwa mara ya tano.
Yanga bingwa. Kwa mara tano mfululizo Yanga bingwa. Hii ni story. Tunza sana haya maneno. Mara ya tano Yanga hii bingwa. Usisikize maneno mengine. Pointi 5 hizi zitaendelea mpaka mwisho. Hamna timu yoyote ambayo tena inaweza kuzuia Yanga Afrika. Kama yeye mwenyewe kashindwa, hakuna. Azam mteja wetu, huyo TRA mteja wetu. Hamna timu yoyote inayokutusumbua.
Unbeaten ya 41.
Yes. Yes. Ile kumbe unakumbuka vizuri. Hiyo ndio Yanga Afrika.
Hiyo ndio Yanga Afrika.
Hiyo ndio Yanga Afrika.
Salamu kwa wapinzani wako waliokuja katika uwanja wa KMC na jana wamecheza.
Mimi nashukuru kuja nyumbani kuja kutukabidhi ubingwa. Nashukuru sana wamekuja nyumbani na kuja kutukabidhi ubingwa. Nashukuru sana. Sababu wamekuja wenyewe kutukabidhi ubingwa.
Wamekuja kuwakabidhi.
Wamekuja kutukabidhi ubingwa.
Mnyama kaja kukupa ubingwa katika uwanja.
Kaja kunipa ubingwa mwenyewe. Pale kombe anipa mwenyewe yule, kaja mwenyewe.
Klabu bora kwa upande wa wanaume Simba Sports Club ikipewa na BMT katika siku wa juzi ule tumeshuhudia, lakini doubts zimekuwa ni nyingi. Kwa upande wako wewe unaonaje, Simba ilistahili tuzo ile?
Tuzo kwa sababu watu wamekaa kikao, wameamua tu, pengine wangeamua hata kuipa Azam au TRA kama walivyoamua kuwapa Simba, lakini klabu bora inajulikana na inafanya vizuri ni Yanga Afrika.
Kigezo ambacho wametumia kwamba mnyama ametinga fainali ya shirikisho barani Afrika.
Sasa pamoja katika Afrika kafanya nini? Kafanya jambo gani kubwa?
Ameishia fainali.
Kama hata kama Huku nyumbani kafanya nini?
Kaishia makundi.
Hata kama kaishia makundi, wote tumeishia makundi. Ile wameamua tu kuamua kuipa Simba Sports Club kwa klabu bora, wenyewe ndio wameamua kwa mapenzi yao.
Kubali kama Simba ni
Sikubali, mimi sikubali. Mimi sikubali. Kwa vigezo vipi?
Kigezo ndio hicho.
Hakuna kigezo kipi? Mtu kasha, kwa mfano mimi nishamfunga mara karibu mara 6. Bwana, na hajafanya vizuri. Sasa utasemaje kwamba huyu klabu bora? Lakini kwa sababu washaamua.
Lakini shirikisho pekee imempa ngazi ya kwenda kuchukua tuzo.
Washaamua sasa. Jambo lishamuliwa unafanyaje? Wewe mfano jambo lishamuliwa na mahakama, wewe unafanyaje? Ndio ishaamua.
Wenyewe mnapinga, mkubaliani.
Sio, mimi sikubaliana nayo. Sikubaliana nayo kabisa ile. Ile sikubaliana nayo kabisa. Sio sawa sawa.
Sio sawa sawa.
Klabu bora litakiwa Yanga Afrika. Sababu ndio imefanya vizuri ndani na nje.
Ndani na nje. Okay, tumalize na hili. Mara baada ya kutimua kocha Pedro Gonçalves, lakini mikoba yake imeshikiliwa na Abdihamid Moallin, aliyekuwa kocha msaidizi wa klabu ya Young Africans ambaye ameongezwa kwenye kipindi cha tathmini mara baada ya klabu kupitia wakati mgumu kwenye mechi za nyuma. Lakini mara baada ya kuondoka kwa Pedro Gonçalves tumeshuhudia mechi yake ya kwanza pale katika uwanja wa KMC akishinda kwa goli 3 na pointi 3 muhimu ambazo zimehakikishia Young Africans kuendelea kusalia kileleni mwa msimamo. Je, Moallin atakwenda kuipa Young Africans ubingwa kama ambavyo alivyo matarajio yenu, ama anaweza akajikwaa na kupelekea mpinzani kuwa bingwa msimu huu?
Mechi ya kujikwaa ndio ilikuwa ile na Coast, na ndio mechi yake ya kwanza tangu amekabidhiwa mikoba, lakini umeona namna Coast walivyopoteana kala chuma 3. Umeelewa vizuri eh? Ile ndio mechi ya, lakini mechi zilizofuata zote tegemea magoli mengi, tegemea na ushindi mkubwa sana Yanga Afrika anaweza kupata.
Katika wapinzani ambao wamesalia, ni upi mpinzani ambao unaona anaweza akaenda kukupa challenge, kukupa changamoto aina yoyote ya kimchezo?
Labda kidogo kidogo kidogo, labda huyo Azam FC kidogo sana, Azam FC.
Sio TRA.
TRA mtu wa kawaida sana. TRA TRA na Simba baba moja mama moja.
Huyo ambaye unasema Huyo ambaye unasema kidogo katoka kuchezea 4.
Huyo akikutana na Yanga kama ulivyoona Simba uliponya nimemfunga mara nyingi, lakini tukikutana mechi inakuwa kidogo tough. Na Azam ni hivyo hivyo. Azam ni timu kubwa, Azam ni timu nzuri.
Kwa TRA
TRA timu ya kawaida sana.
Na hawezi kukusumbua.
Hawezi kunisumbua. TRA ni timu ya kawaida mno.
Ukipenda kumaliza na lipi mzee?
Yanga bingwa. Yanga bingwa. Nawaambia mashabiki na wanachama wa Yanga African, Yanga bingwa.
Yanga bingwa.
Yanga bingwa.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana mwana. Kila la heri.